Sio yenye niko nayo leo. Na mimi mwenyewe naenda kwa hatua ya Mungu, siendi kwa hatua yangu. Maana unapokuwa mahali wewe unajuanga utaishi hapo, lakini Mungu ana hatua nyingine kwako ambayo ni hatua njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ujue ile maisha unaishi yana mwisho. Mwisho wako ni wewe utajua nitakuwa mwisho wa Mungu au ni mwisho wa shetani au ni mwisho wa adui. Maana maisha yana mwisho kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa shetani hayana mwisho. Maana Biblia inasema moto wa jehanamu ni wa milele na milele, lakini kwa Mungu kuna kufarijiwa milele na milele baada ya mateso. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chukua hatua ya kusimama na Mungu, hata kama mateso ni mengi, hata kama adui amekuzunguka mbele na nyuma, tembea na ushujaa, ukiambia Mungu, najua haya ninayopitia yana mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama siku ya leo Eunice, hiyo hali unayoona ina mwisho. Bwana asifiwe. Utaona ni uchungu, utaona ni kuvinyiliwa, utaona ni kuteswa, lakini dakika kidogo usahau, maana furaha inakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapotumaini Mungu, jue maisha unayopitia yana mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tile tulipokuwa last year sio venye tuko hii mwaka, si ndio? Inaenda kuisha, tupate ingine, hatutakuwa hivyo. Tutakuwa nchi ingine. Tuko duniani lakini tuko nchi ingine ambao Mungu ni yeye anatupeleka. Kwa hivyo kila jambo lina mwisho. Jua hivyo na utumaini Mungu ukijua si ya milele, na hakuna kitu kinamea. Hata mawe inakujanga, inafika wakati mjengi anakuja anaona hii mawe imekaa hapa sana, na baya niibomoe nikajenge nayo. Si inang'olewa na inaisha hivyo? Ina mwisho.